Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sayyidil mursalin wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu ambao tuko pamoja katika mtiririko wa darsa zinazoletwa kwenu na Masjidi Mtoro Online TV. Leo nimekujia kwa mara nyingine tena na darsa hii ambayo ni kubwa sana, hasa katika kipindi ambacho tulichokuwa nacho, kipindi cha uchaguzi, kipindi cha watu kuwa na shida za kuhitajia kuwa viongozi katika nchi. Nimekujia na njia ambayo inawezesha mtu kufikia lile lengo ambalo analokusudia. Katika kipindi hichi ambacho tuko nacho katika nchi yetu, watu wengi katika vyama vingi wanahangaika mashariki, magharibi, kaskazini, kusini kwa ajili ya kutaka misaada ya namna gani watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili awafikishe katika yale ambao wanayokusudia. Katika kutafuta kwao, wako watu miongoni mwao ufikia hatua wanachukua njia hata ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, njia ya kwenda kufanya shirki ili mradi wapate ule uongozi wanaotaka. Ema mtu anahangaika, lakini katika kuhangaika kwake ni kumkosea Allah ili mradi aweze kuwa diwani, na ni Muislamu. Lakini mwingine pia anahangaika kushoto kulia awe mbunge, kushoto kulia awe hivi, mahma vile ambapo itakavyokuwa, lakini watu wako katika kuhangaika kupata uongozi. Ikiwa wewe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, aliyekuumba Allah subhanahu wa ta'ala, ziko njia ambazo Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ameziweka, njia ambayo inakupeleka wewe kumsogelea Allah subhanahu wa ta'ala na Mwenyezi Mungu kukupa kile anachokitaka katika uongozi. Si uongozi tu wa kuongoza dola, serikali, basi hata uongozi katika kazi, ukifuata njia hii ambayo nitakuelekeza, Allah subhanahu wa ta'ala atakukidhia katika lile ambalo unalolikusudia. Hakuna mtu anayejua uchungu ama raha ya kile ambacho unachokitafuta isipokuwa ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu anayejua thamani ya ule uongozi ambao unautafuta una faida gani isipokuwa ni wewe mwenyewe. Sasa wewe mwenyewe ambaye uko katika hali ya kutafuta, una uwezo ukakaa ukafuata taratibu ile ambayo nitakuelewesha, ambayo iko sawa sawa, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukusaidia na kukupa kile ambacho unachokitaka, kwani ni njia ambayo unamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Ndugu yangu, ikiwa uko na nia hasa ya kuingia katika hali ya jambo lako hili, basi jiandae kwa kufunga siku ya Jumatatu. Ukishapata kufunga siku ya Jumatatu, iache Jumanne ipite, iache Jumatano ipite, funga siku ya Alhamisi. Katika siku ya Alhamisi, usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, bi maana Ijumaa kuamkia Ijumaa, tafuta mahala pa upweke peke yako, mahala hapo pawe safi, na we mwenyewe uwe katika hali ya nguo zako ziko safi. Kisha pata maji ya kuoga kusafisha mwili wako. Baada ya hapo chukua udhu. Ukishamaliza kuchukua udhu, nenda katika mahala ulipopandaa kwa ajili ya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kumpelekea shida yako Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapofika mahala hapo, itatakiwa uswali sunnatul haja ila Allah, sunna ya shida yako ama shida zako ambazo unazotaka kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala, itakubidi uswali sunna ya rakaa 12, rakaa mbili mbili kwa 12 ndio ambayo unaotakiwa kuswali. Raka ya kwanza baada ya suratul Fatiha utasoma Ayat Kursi, bimaana Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ukimaliza Ayat Kursi utasoma na kul huwa Allahu ahad Allahu samad mara moja. Raka ya pili utasoma Surat al-Fatiha, bimaana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin ila akhir. Baada ya hapo utasoma alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Baada ya kumaliza utasoma tena qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Utafanya hivi kwa rakaa 12. Ina maana mbili utatoa salamu ya kwanza, mbili utatoa salamu ya pili, mbili utatoa salamu ya tatu. Utakwenda hivyo mpaka rakaa ile ya sita, ile sunna ya sita bimaana. Kwa hiyo ukishafika utaswali rakaa zako mbili katika mtiririko ule ule tulioeleza. Raka ya kwanza utasoma suratul Fatiha na Ayat Kursiyu, kisha na utasoma kul huwallahu ahad, maana suratul Ikhlas. Raka ya pili utasoma suratul Fatiha, kisha utasoma na alam nashrah laka sadrak na kul huwallahu ahad. Hii rakaa ambayo ni ya mwisho inayotimiliza zile rakaa 12, hii ya mwisho utakaa katika tahiyatu kama kawaida, hutatoa salamu. Ukishakuwa hujatoa salamu katika tahiyatu, utakwenda kama sijdatu sahwi, kama vile umesahau. Lakini pale utakapokwenda, utakwenda kwa ajili ya kupeleka maombi yako na shida yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sijda hii ya 12 utakwenda utafanya istighfar, utasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 19. Baada ya istighfar mara 19 utasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 19. Kisha utamswalia Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi mara 19. Baada ya hapo utasoma aya isemayo kulillahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairi innaka ala kulli shay'in qadir. Utairudia hii aya kulillahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairi innaka ala kulli shay'in qadir. Utasoma aya hii mara 7. Kisha ukishamaliza kusoma mara 7 utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala lile unaokusudia. Ya Rabbi, mimi shida yangu ya Rabbi inahitaji kuwa kiongozi katika ile ambalo ninataka kuliongoza. Ya Rabbi, mimi nataka kuwa mwenyekiti. Ya Rabbi, mimi nataka nipate uongozi katika ofisi yangu. Ya Rabbi, mimi nataka nipate hivi. Lakini jambo ambalo linahusiana na uongozi utampelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha utatoka katika sijda, utatoa salamu. Baada ya kutoa salamu tayari utafanya tena istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah mara 313. Utasema la ilaha illa Allah mara 313. Ukishamaliza utasema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam mara 313. Kisha utarudia tena kulillahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Hii aya utaisoma mara 41. Baada ya hapo utanyanyua mikono kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala shida yako. Insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukidhia shida yako. Ikiwa uongozi ndio unautaka wa kidunia, ikiwa unahitajia uongozi, baada ya kumaliza hapo Allah subhanahu wa ta'ala atakupa uongozi wa chochote unachokitaka. Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukupa. Kumbuka faida ya lile ambalo unaolitaka unaijua wewe. Sasa vipi uhangaike kushoto kulia? Kaa msujudie Allah subhanahu wa ta'ala, kaa mweleze Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, basi utakuwa ni mwenye kupata lile ambalo unalikusudia. Kwa hivyo kwa haya mafupi ambayo nilokueleza, Allah subhanahu wa ta'ala akujalie wewe na mimi kila lilokuwa la khairi katika dunia hii. Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie yale ambayo tunakusudia kheri katika dunia na shari atuondoshee Allah subhanahu wa ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.